Kwenye kanisa ulichangia shilingi ngapi? Nashukuru Mungu hata kwenye mtandao wetu China imeshakamata. Si azibana. Sasa hivi tunaingia China sasa. Tunakuja kwa kasi. Ndio utaelewa. Ehe.
Namba 4.
Namba 4.
Kilipokuwa kwako
Ile pesa ilipokuwa kwako
haikuwa mali yako,
si ilikuwa kwako ndugu yangu. Ile pesa wakati iko kwako si ilikuwa nani? Si ilikuwa mikononi mwako, una maamuzi nayo. Ehe.
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Si ndio bwana? Watumishi wale.
Amina.
Ehe.
Ilikuwaje hata
Imekuwaje sasa? Oh.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako?
Kwa nini imekuwaje? Unajua, jenga mada hapa. Anaposema imekuwaje, anashangaa upako aliokuwa nao, nguvu aliokuwa nao, leo amekamatwa na Ibilisi kwa roho ya uongo na wizi. Laana inawasubiri. Bora toba ya kweli.
Amina.
Imekuwaje? Baba, imekuwaje? Akasema na mimi niko kwa mwingine. Imekuwaje? Unajua mpaka Petro analia. Yaani alikuwa nao, anajua nguvu alikuwa nayo hii familia, uwezo alikuwa nao kwenye huduma ya Mungu, ujasiri alikuwa nao, milima ilikuwa na hama. Leo hata kuomba huwezi kuomba, hata upako huna, hata kuinuka kuomba huna, hata kukemea pepo huna. Unakwaruza tu na mimba ya hasira. Kazae. Wenzako ameenda kwa mposa akazaisha. Nanifanyaje? Sina pa kusemea. Nikienda nje ya kanisa nimekuchengenya. Hapa ndo kusemea. Mabiji. Naye anaelewa. Huu moto sio kwamba hajaufuatilia, anauelewa. Huu muziki. Kapose. Ukishazaa mimba ya dhambi na mateso. Ehe. Imekuwaje? Sina anauliza. Anania. Imekuwaje? Yaani kweli kabisa unaamua kupanga uongo. Unamdanganya Mungu ambaye Mungu ni moto ulao, na unasema mimi na upako, mimi nahamisha mapepo. Wewe tena leo wewe mbona ufanani na hiyo roho? Ah! Yaani ukisimama hapo yo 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 oh, oh, hey, hey, hey. Imekuwaje? Yaani mpaka mtaani wanakuelewa muziki unaopigaga usiku, nakwambia yes yes yes, mama endelea kuomba, sisi tunapata uponyaji. Mama, Mungu akubariki, endelea kuomba usiku wa manane. Wachawi wa siku hizi tunalala mpaka tunakoropa leo tu mpaka wanakalia mgongoni mwako usiku, unasikia nikufananishe
Na nini Bwana?
hey, nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana?
Hey, nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana?
Hey, na kumbe wewe
Na kumbe wewe haufananishwi.
unaleta mzaha. Jina limeandikwa wapi? Na watakatifu walioko. Unajua Mungu alikasirika sababu Petro alifunuliwa moja kwa moja kama ndugu, wewe ambaye jina liko wapi? Ambaye familia iko wapi? Unasimama kwenye madhabahu na Mungu naye anasimama, unauliza leo umekuwa hivi, kwa nini unapanga kufanya hivyo? Kwa nini umekubali kupotea? Kwa nini umekubali kufa? Ndio uliouza hii biashara. Hii pesa ni kweli kabisa, ndio biashara imekupa hii pesa, ndio unamtolea Mungu sawa sawa, ni kweli kabisa. Alichoambiwa baadaye
Hukumwambia uongo wanadamu,
ila Bwana, ndugu yangu, hujajidanganya kanisa wala hujadanganya wachungaji, isipokuwa Umemdanganya na yeye, utaona kitakachotokea.
bali Mungu. Namba 5. Anania aliposikia maneno akaanguka akafa.
Aliposikia kuulizwa pale, Sio jambo la kutisha. Unataka kufa? Unataka kufa? Kama unataka kwenda mbinguni, rekebisha mwenendo wa maisha, kubali toba ya kweli.
Kubali toba. Kama wewe sio mtoaji wa fungu la kumi, ndugu, mbingu usitarajie, kwa sababu tunasimama kwenye nini? Umelaaniwa. Tena akasema tena laana kubwa. Ngurumbili ubishi wake akauliza, nimekuibiaje Mungu? Hujui ulichoniibia. Eliza wewe.